Yes, welcome back students, and today tuko hapa tunazidi kuendelea mbele na topic yetu inaitwa Archimedes Principle and the Law of Flotation. Baada ya kutoka kwenye Archimedes Principle, today tume fall down kwenda kwenye nini? Law of flotation. What does it say? Law of flotation states that the floating body displace its own weight of the liquid. Yes, hapa sio hiyo. Displace its own weight of the liquid in which it do what? It float. So the floating body displaces its own weight of the liquid in which it floats. So that is the law of flotation. So maana anachoongelea hapa kwenye law of flotation anaongea hivi, anamaanisha kwamba weight of an object is equal to what? To the upthrust provided by what? By the liquid is equal to upthrust from the liquid. So a floating body, let's draw a diagram here. Haka anachoongelea ni kitu kama hiki. Yaani floating body unakuta kama body kama hii inaelea, lakini kuna kipande fulani hivi imezama, lakini inaelea. Kuna kipande fulani imezama. So is this body has a certain kind of weight and the upward force is acting right down over here. So this body have a certain kind of volume. Pia hii body na density yake ambayo tunaita density 1, na haya maji pia yana volume yake, lakini pia yana density yake. Lakini tunajua tulisema hivi, tulisema wakati kule mwanzoni wakati tunasoma soma mambo ya weight, tulisema weight is equal to density times volume times nini, acceleration due to gravity. So weight of an object hii kimeongezewa tu. Kwa hiyo sisi tuna flow kutokea juu kwamba weight of an object tumeita itakuwa weight yake na itakuwa weight of an object is equal to upthrust of that of the liquid. So weight of an object, weight is equal to density. Kwa hiyo tumesema hii body ina density 1. Itakuwa ni density 1 ina volume 1, au acceleration due to gravity yenyewe haichange, ni vile vile. Density itakuwa ni density 2 na volume 2 na gravity what, acceleration due to gravity haichange. So hii acceleration due to gravity na acceleration due to gravity zitaisha, then tabakiwa na kitu ambacho ni density 1 V1 is equal to density 2. This is the physics, hapo nafanya derivation. So unaweza kukusanya kulingana na unavyoona density 1 V1 gawa density 1, unaweza kugawanya hivi density 2 is equal to V2 what V1. So simply kwa kurahisisha unaweza kuandika V1 V2 V1 V2 over V1 is equal to density 1 over density what? Density 2. So hayo ilikuwa ni maelezo. So let's see, go and solve one question here in order for us to understand well. Okay, let's say unakutana na swali kama hilo, nakwambia suppose who a 60 kilogram woman float in a fresh water with 90% of their 97% of her volume submerged when her lungs are full of air and full of air, what is the average density? Take the density of the water to be that one. So solution, I have to write data first. Kwa umeshapewa hapo kwamba mass of a woman of a body ilikuwa ni ngapi? 60 kilogram.
Alafu wakawa na float na fresh water kwa percentage, kwa hiyo ratio is equal to how much? 97 over 100. Yes, if we convert this one to percentage to hiyo sehemu. Alafu na density of the liquid tumeshapewa kwamba ni 1000 kilogram per meter at cubic. So what you need to find there, you need to find what? You need to find the density of the woman. Density of a woman is equal to how much? Na sisi tunajua kwamba tukichukua density 1 over density 2 is equal to volume 2 over volume what? Volume 1. So pale density umeshapewa density moja. Tunatafuta density hii ya pili. Maana inabidi tupate ratio hii na ratio hii. Maana hii ratio ni ratio ya maji, ile ratio kati ya maji na yule mtu. So yule mtu mwenyewe alizama pasenti 97. Kwa V1 hii ratio ambayo ni 90, alizama asilimia 97, hii ndo ratio, ndo hii ratio. So unaona hii ratio ya V2 over V1 ndo is equal to 97 over what? Over 100. So maana volume 1 ambayo ni volume ya maji ilikuwa percent 100, ilikuwa ni 100, then V2 ilikuwa ni hapo. So these are some tricks which are used in what? In physics. So kwa sababu mtu alizama, had displaced a certain kind of volume. Mtu alipokuwa amezama kwenye maji, let's ni swimming pool, alizama mpaka kiwango fulani hivi. Kwa hiyo huyo mtu alichukua asilimia 97, alizama asilimia 97 ya mwili wake. Lakini huko hii yote yenyewe volume yenyewe ilikuwa ni 100% vile. So inakuwa ndio hivyo kwa ratio hiyo. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya concept ambazo inabidi hizo zinaeleweka kwenye physics. So that hizo ndo hiyo ni concept ambayo inabidi uijue. Kwa kutokea hapo sasa, sababu tumeshapata V2 over V1 ni hiyo hapo. Kwa hiyo tukiconvert kwenda kwenye decimal itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 0.97 decimal. Kwa V2 over V1 is equal to this one. So what we are finding here, hapa tulikosea. Kwa kwenye ile formula wakati tuna derive tulisema hivi, tulisema density 2 ni density ya liquid. So lazima tuwe makini kidogo. Density ya liquid tayari ameshatupa. Kwa hiyo ndo ametupa, tunaotafuta ni hii hapa ndo hatuna. So density 1 ndo hatuna. Hiyo ya chini tayari ameshatupa ni 1000. Tanisamee naandika kazi rafu rafu. Sasa sana kuchukua V2 over V1 tumepata ni ngapi? 0.97, 0.9 na ngapi? Na saba. So density ya body hiyo density 1 is equal to 0.97 times 1000. So ni calculate hapo itakuwa ni 970 kilogram meter per what? Per cubic. So this is the density what? Is the density of the body. So the density of a body is 970. SI unit ni kitu cha muhimu sana kukizingatia. Yaani SI unit kitu cha muhimu sana kukizingatia. SI unit lazima uzingatie sana SI unit unavyokuwa unaendelea na hivi na haya unavyoendelea na haya maswali ya physics. Au yaani popote kwenye physics lazima ujue SI unit hichi kitu kinayo au hichi hakina. So hapo tunakuwa tumeshapiga kipengele hicho kimoja. Ukatry hata kaswali yako kwa umekatry, ukafanyia try ukafanya. Tena kuangalia law of floatation in the application tu za law of floatation. Mpaka hapo topic inakuwa imeshaisha. Inatumika maeneo gani, maeneo gani, maeneo gani. So from there ndio kuingia kwenye kipengele kimoja ambacho kinaitwa hydrometer, na tutaenda kuisoma hii Plimsoll what? Plimsoll line. So hapo naenda kuangalia the application of law of floatation.
Let's go start our new chapter over here. Application of what? Application of law of floatation. So application number one, it used in balloon. It is applied in balloons. Lakini application number mbili, it is applied in what? In hot air balloons. Haya balloon ni yale mapulizo tu yale ambayo hata watoto wa kwenye birthday wanayaweka au kwenye harusi wanayaweka haya. Lakini inaitwa hot air balloons. Mara nyingi inatumikaga sana sehemu za utalii, hot air balloons. Zinatumia gesi hizi zenyewe. Inakuwa ni makubwa hivyo, watu mnakaa mule, mnakaa kwa chini na kama kikapu hivi. Liko wapi? Liko wapi? Kidude. Inaitwa hot air balloons, inakuwa kama muundo. Hapa chini kama kikapu, afu juu inakuwa inapulizwa na gesi. So hii inatumia the effect of what? Of law of floatation. Pia kuna application nyingine, it is applied in what? Submarines. Na hapo kwa naongea submarine nakuwa naeleweka zaidi. Oh, it is applied in construction of submarine. So kwenye application ya submarine, sababu submarine yenyewe inafanya kazi inakuwa ni kama lipipa fulani lipo mule chini, inakuwa na kidude kingine kiko hapa kwa juu. So linakuwa lina uwezo wa kuingiza na kutoa maji. Nakuwa kuna mapaipu, kuna huyo dereva akiingiza maji maana linakuwa lizito zaidi, linazama. Akitoa maji linakuwa lepesi, lina uwezo wa kuelea. So hiyo ndo submarine. Yaani inaweza kuelea, inaweza ikazama. Inaweza ikazama, inaanza kutembea chini ya maji mule. Inatembea tu umbali mrefu, mrefu kabisa. Oxygen inakuwa inatengenezwa mule mule ndani. Kwa hiyo hiyo ndo submarine. Lakini pia kwenye kipengele cha application number 4, application number 4, it used in construction of what? Of ships. Hapa ndio kutana kitu kimoja ambacho kinaitwa Plimsoll line. So kwenye construction of ships pale, ukiachana mambo ya kufloat float na kusink nini, achana nayo kwanza. Kwa hiyo kuna vitu fulani vya msingi pale lazima tuviangalie pia kwenye construction of ship. Kuja ukiangalia meli ile vizuri mahali fulani, utakuta kuna sehemu fulani kuna mstari umechorwa. So ule mstari unakuwa na level kwamba maji yakifika meli ikiwa inaelea ikafika kwenye hii level, maana yake maji yako more dense. Meli ikaelea ikafika kwenye level ya chini, maana maji yako yana high density. Maana meli ikafika mpaka kwenye mstari wa mwisho kule, maana ya maji it is very less density. Kwa hapa meli inaweza kazama muda wowote. So tumeshaona hicho kitu, huu mstari unaitwa Plimsoll what line. So let's go and analyze what is the Plimsoll. Wanaulizaga what is the Plimsoll line? What is Plimsoll line? So Plimsoll line, who is the line drawn to the side of a ship that indicate the maximum depth of the ship It can do without sinking. So huu ni mstari ambao huu mstari uligunduliwa tuna jamaa mmoja hivi. Unachora huku pembeni ya meli, unachora huku ili kuindicate, sababu ukiona unaendelea kuweka mizigo kwenye meli, unaendelea kuweka mizigo, hii meli itakuwa inaendelea kuzama. So kuna huu mstari wa mwisho, maana meli ikifika hapa, ukiendelea kuweka vitu vingine meli itazama. So huu mstari uligunduliwa na mwanasayansi mmoja anaitwa MP Samuel Plimsoll. Kwa hiyo kwenye century ya 19 ndo akaja akaipigia kelele sana miaka 1900 na ukousi huko. Akasema hapana, tuchore hiyo Plimsoll line kwa sababu hiyo Plimsoll line itakuja kugundua, itakuja ku indicate the maximum level ambayo meli inatakiwa izame. So ambayo inabidi izame kwenda chini. So that is called a Plimsoll what? A Plimsoll line. Kama hii definition ya kwangu hujaelewa, unaweza kai construct ya kwako kutokea hapo, nao pia na kama tu utabase kwenye hayo maelekezo niliyokupa hapo utakuwa umepata. So mpaka hapo sisi tunakuwa hatuna cha ziada au kuna kitu kimebakia. Tena kipengele kinachofuatia ndio kusoma hydrometer. So there we'll meet there. So let's meet on the next section. Thanks for watching.